Nipo na NASSORO YANGA hapa. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kutamatika rasmi tarehe 25, lakini mjadala umekuwa mkubwa hivi sasa ni nani bingwa wa ligi kuu msimu huu 2024 2025. Karibu sana bwana NASSORO, upo vizuri?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Mkisema mumjui bingwa mtakuwa mnavunjia heshima mpira wa Tanzania.
Aha.
Bingwa wa ligi ya Tanzania mwaka huu kila mtu anamjua. Bingwa ni Yanga Afrika. Hakuna mtu yoyote anaenda kuzuia ubingwa wa Yanga Afrika. Hakuna kwenye timu, kwenye ligi hii.
Of course. NASSORO, mambo mengi yametokea baada ya tarehe ya dabi ama dabi ya Kariakoo kuota tena mbawa kupelekwa tarehe 25. Simba wameibuka, lakini Young Africans je, mmefurahi zaidi kwa namna ambavyo mlikuwa mkishinikiza bodi ya ligi, baadhi ya viongozi kujiuzulu, lakini pia Simba wameibuka na kuona kwamba kwenye hili wameonewa. Yupo mwanachama mmoja wa Young Africans Dosa, naye pia akiungana na baadhi ya wanachama wa Simba kwamba ni kweli na kwa namna moja ama nyingine wanaweza kawa wameonewa. Wewe unasemaje NASSORO YANGA kwenye hili la bodi ya ligi, lakini pia dabi ya Kariakoo?
Kwanza unavyoizungumzia Yanga, jua unalizungumza dude moja kubwa mno ambayo lishashindikana. Si ushaelewa? Maana ukizungumzia Yanga unalizungumzia dude kubwa mno ambayo lishashindikana. Na pili, hawa watu wanaokuja kuizungumzia Yanga, hawa watu waliopenda mpira 2000. Mtu aliopenda mpira 2000 haijui Yanga nani. Yanga ndio timu peke yake duniani imewahi kufukuza wachezaji wote. Hakuna. Si ushaelewa? Kwa hiyo manake Yanga ikiwa na msimamo wake bado unakuwa na msimamo wake. Yanga akishaamua hili haliwezekani, basi jua haliwezekani. Unasema kuna mtu kaja kuongea Dosa. Anasema
Sikumtaja jina lakini.
umesema kuna mtu kaja mwanachama wa Yanga Dosa, usiogope. Wewe umeniuliza mimi? Kwa hiyo nitamjibu mimi Dosa. Wewe usiogope. Sasa hivi Dosa hana cha kuongea.
Sasa hivi
Sasa hivi Dosa hana cha kuongea. Sasa hivi Dosa hana cha kujiblandi kwa sababu Dosa alienda kushangilia timu ya wauni.
Naomba urudie hapa kwamba
Dosa alienda kushangilia timu ya wauni. Dosa alikuwa anaenda kuwasapoti wauni. Sasa hivi ndio kawaona wauni. Sawa? Wauni walikuwa wanasema wanahitaji Yanga, wanaitaka Yanga Afrika. Si ushaelewa? Kama unakumbuka kuna siku moja ulinioji viwanja hivi hivi.
Of course.
Nikakwambia hawa wanakuambia wanahitaji Yanga Afrika, wanasikia Yanga imegoma. Yanga inasema haichezi, ndio wao wanakuambia wanaitaka Yanga Afrika. Kama Yanga atatoa kauli, mimi nacheza, huwezi kusikia ngedere yote mjini anapiga kelele.
Kwenye hili unamaanisha nini sasa na huyo mtu ambaye umemtaja hapo?
Hii ndio Dosa anakuja kuijua Yanga ni nani kwenye nchi hii.
Kwenye hili Dosa?
Kwenye hili Dosa ndio anakuja kuijua Yanga ni nani kwenye nchi hii. Yanga baada ya kutangaza dabi inacheza, wewe unasikia kuna kelele mjini?
Kumetulia kimya.
Simba kama tishu.
Naomba urudie Simba
Simba kama tishu.
tishu ikiwa ina kazi.
Kama haina maji tishu unaiona kubwa. Ikiloa maji narudi inakuwa ndogo. Wewe umeona Yanga waliotangaza tunacheza, unasikia kelele mjini? Ngedere sio kama hapendi kunywa chai, ila chai ya moto.
Hapo unamaanisha nini sasa?
Simba sio kama hawataki kucheza na Yanga, wanaiogopa Yanga quality kubwa. Na ndio maana unaona mjini ipo kimya. Na wapa tahadhari.
Kwamba
Na wapa tahadhari.
ya kuwa
Na hii media hii msiifute clip.
kwamba
Iweke, na wapa tahadhari wafanye mazoezi.
unawapa tahadhari ya kwamba
Wafanye mazoezi. Wakiwa wanategeana kwenye mazoezi, kitu tunaenda kukifanya itakuwa historia ndani ya nchi hakijawahi kutokea.
kitu ambacho mnaenda kukifanya tarehe 25 kama hawajafanya mazoezi.
Kitakuwa ndani ya nchi hakijawahi kutokea. Tunataka kwenda kuwauliza yale maneno walikuwa wanalopoka lopoka wameyapata wapi, na ujasiri ule kawafundisha nani? Na kazi tunajua watu wa Simba ujasiri hakuna. Nakwambia watu wa Simba ujasiri hakuna kwa sababu wao walisema ikizidi mwisho wa tarehe 15 hawachezi.
Na wapo kimya mpaka hivi sasa. Huu kimya wa Simba kwako haukupi hofu yoyote?
Sisi tunawadukua.
Nyie?
Tunawadukua. Na tunajua kila kitu wanachokifanya. Jana na juzi walikuwa kwenye malumbano.
Wao kama wao wenyewe.
Wao kama wao. Na hili kama naliongea uongo, Hata kiongozi wa Simba atoke hadharani anibishie. Walikuwa na malumbano wenyewe kwa wenyewe, walioenda Chamwino wengine sio viongozi wa Simba.
Na kuna mujibu wa taarifa zilikuwa zinatembea, kwa nini alikuwa CEO wa Young Africans pale Ando Mtino, lakini huku kuna baadhi ya viongozi wa Simba ambao
Hapo ndipo kuna tofauti kati ya Simba na Yanga. Yanga alitoka tajiri
GSM.
Khalibu Mwarabu, sio Muhindi. Kwetu sisi Dubai, Muhindi mfanyakazi wa ndani.
Alafu kule upande wa pili
Mwarabu ndio wenye mpira. Na hii Sanga nitakugia umweki. Hii nakatisha kidogo nakuja kukuia umweki Sanga.
Assignment inasemaje?
Ukitoa India na Tanzania, ukiona nchi nyingine yoyote Muhindi kapewa timu na kugea 50,000.
Research nitaenda kuzifanya Nasoro. Tuzungumzie sasa kwenye hili. Wapo wanaosema yale maamuzi ambayo yamefanyika kule Chamwino Dodoma, kuna baadhi ya viongozi kama uligusia hapo na mimi nikapita pita nikaziona kweli taarifa kwamba kuna tofauti kati ya walioenda kule upande wa huku na wa huku.
Upande wa Yanga Afrika katoka tajiri, katoka CEO na makamu wa rais. Hao ni viongozi wa Yanga Afrika. Huku katoka Mangungu yupo sahihi. Hasani Hasano ana cheo gani Yanga? Simba. Ni mwanachama tu kama NASSORO Yanga. Na mwenzake ana cheo gani Simba? Ni mwanachama tu kama Yanga. Kwa hiyo Simba wanawathamini wanachama kuliko viongozi. Na ndio maana umeona CEO kaachwa, kaenda Hasano. Hasano kaenda kusikiliza nini? Hapo ndipo kuna utofauti kati ya Simba na Yanga. Yaani hata uendeshaji wa timu kuna utofauti kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo mtu akikaa kwenye media hizi anasema Yanga na Simba sawa, hakuna.
Kwa hiyo mgogoro ambao umezungumzia ndio unatokana na kikao ambacho kimefanyika huko.
Mimi sijui kama umeitwa pengine masuala ya siasa. Mgogoro amemaliza TFF, ambaye TFF amefuata matakwa ya Yanga alikuwa anataka, kwa sababu Yanga alisimamia kanuni na sheria. Hii dabi ya tarehe 8 ilivunjika kwa sababu gani? Ndio Yanga sehemu yao waliposhikia. Kama akakosea Yanga azibiwe, kama akakosea Simba azibiwe, kama bodi ya ligi ondokeni. Sawa, bodi ya ligi kuondoka wao, maana wao ndio waliokosea. Sasa ukimwona mtu anakuambia haijafuatwa kanuni hata sheria, kamuulize ilitaka ifuatwaje?
Kwenye hili mnaonekana Young Africans ndio mmeshinda. Kwenye hili mnaonekana Young Africans ndio mna nguvu zaidi kwenye kuendesha bodi ya ligi. Kuna ukweli kwenye hizi kauli ambazo zinasemekana?
Sisi kwanza watu wa Yanga hatutaki kuambiwa sisi tumeshinda. Umeshinda mpira. Si ushaelewa? Umeshinda mpira. Kwa sababu sisi tulikuwa tunatetea mpira, alikuwa tuitetei klabu ya Yanga Afrika. Sisi tulikuwa tunatetea mpira. Mpira tuondoe kufuata busara. Mpira unatakiwa ufuatwe sheria na kanuni. Ndio kitu tunachokigombea sisi watu wa Yanga. Hata madeni deni alikuwa anadai Yanga Afrika, sawa, ilikuwa kombolela. Yanga butue okoe watu. Bila Yanga kusema anadai, wangejua nani JKT Ruvu anadai. Maanake wewe usingejua. Na Yanga bila kudai tusingejua kama CRDB walitoa, kumbe wanatoa mpaka hela mchezaji bora, lakini mchezaji bora hapa alipwi wa CRDB.
Kwa hiyo
Bila Yanga kusema hivi, haya asingetokea.
Yanga ni mkombozi wa soka la Tanzania.
Ndio maana nikakwambia Yanga kabutua kombolela akaokoa wote. Si ushaelewa? Yanga kabutua kombolela kuokoa wote. Na kesi bado ya madai. Si ushaelewa? Sisi tumemaliza kesi na kesi nyingine bado inaendelea. Sio kama tumemaliza. Bado huko inaendelea, nadhani leo ndio wanaenda TAKUKURU. Ndio utajua kama Yanga kitu gani. Kwa hiyo TAKUKURU atarudi nao watakuja kutokea jibu. Sisi tupo kuokoa mpira huu. Haiwezekani wewe kuniambia hela sawa ya bingwa umetumbukiziwa shirikisho. Si ushaelewa? Kwenye akaunti ya shirikisho, alafu baadaye inatoka inaenda kwenye akaunti ya mtu binafsi, alafu naambia Yanga umewakata. Kitu hicho ambacho hakiwezekani. Ndio maana Yanga wamekuja kuokoa mpira huu. Na pili, tunarudi huku kwenye nani, kwenye nimesikia uko unaongea swala la uchaguzi wa shirikisho hili. So tufike hapo hapo, subiri.
Tutafikia
Tutaongea, tuweke wazi, usiogope. Nenda kaweke clip, kama kukamatwa nitakamatwa mimi. Ukitaka kuutetea mpira wa Tanzania lazima tuongee ukweli.
kwamba
Uchaguzi wa shirikisho, katiba imebadilishwa.
ambaye imewekwa apite mtu fulani. Hapa hatuwezi kukomboa huu mpira. Inabidi katiba ya shirikisho iwekwe, kila mtu agombee. Kama uliona uchaguzi uliopita, tulikuja kuona hapa Ali Mayay anataka kugombea, ana sifa kila aina, lakini unaambiwa eti kakosa mdhamini.
Hapo unataka useme umaanishe nini Nasoro?
Kwa hiyo maana yake yani wanachaguliwa watu wa kupiga kura wa mikoani kuwa tayari washapangwa waende kumpigia mtu fulani. Kama mpira wetu tunaenda hivi, hatuwezi kutoboa, tutaishia kila siku hapa hapa tunapoishia. Kama tunataka kweli, basi tuanze kubadilika shirikisho na sisi wote tubadilike. Haiwezekani shirikisho likaendelea kubaki hivyo hivyo ukataka watu wabadilike, kitu hicho ambacho hakiwezekani. Tunautaka uchaguzi uwe huru, kila mwenye haki ya kugombea agombee. Sio uchaguzi unakwenda anasimama mtu mmoja tu, ukipiga hapana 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 kama huyu, ukipiga ndio ndio huyu huyu. Hapana, inatakiwa watu wachukue fomu, watu wagombee. Uchaguzi huu chini ya kapeti, kwa mtu wa kwanza kuchukua fomu haruhusiwi kuchukua mwingine. Kwa hiyo unafikiria wa kwanza atakuwa nani? Si ndio yule yule?
Yupi huyo? Karia.
Sasa mtu atakuwa madarakani atakosa kuwa wa kwanza yeye kuchukua.
Nasoro
Kwa hiyo wanaenda kusimamia uchaguzi. Tunataka uende uchaguzi wa haki, wachukue wagombea watatu, yani hata tunamsikia sijui sio Freki anataka kugombea, achukue aingie kwenye kinyang'anyiro, sio Freki.
ndo nani huyo?
Wapo wanajifanya sio wao wachambuzi wao, matokeo yake sehemu zote zinawashinda. Wapo.
Baadhi ya
Kwani nchi hii kwenye mpira hakuna shida? Haiwezekani mtu wewe ujue, bahati nzuri hiyo timu imenisikia. Kila siku nilikuwa naongea. Haiwezekani wewe sio wa timu alafu unaenda kuwa mchambuzi. Kweli timu yako ikikosea kuchambua? Ila ndo nchi utaikuta peke yake. Nchi utakuta mtu meneja wa mchezaji, sawa, maana ni wakala wa mchezaji, alafu anaenda kuchambua mpira. Hivyo mchezaji wako akikosea unaweza kumchambua?
Kuna mtu unamzungumzia hapo?
Wapo wengi kwenye mpira wetu, ndo kwenye mpira wetu tunapofeli hapo.
Kwenye hizi nafasi ambazo hapo baadhi wamejiuzuru. Almas Kasongo amesimamishwa kazi, lakini Mgutu amejiuzuru. Wapi watu sahihi ambao yapo majina ambao wanatajwa kina Jemedari Said kama masio ambao wana experience ya kazi hizo. Wapi watu sahihi kwenye zile ngazi ambao nyinyi mmetaka wajiuzuru, lakini pia wakina nani wakae sasa hivi sasa?
Kukaa Yanga Afrika, Yanga Afrika achagui mtu wa kukaa.
Watu sahihi.
Sisi yoyote atokaa atoenda kufuata kanuni na sheria za mpira. Sisi ndio tunamhitaji. Sisi hatumuhitaji mtu anaenda kutoa kanuni na sheria eti afate busara. Mpira huo Tanzania ushaisha. Alafu pili, umeniambia huyu unamwambia sijui nani? Nani? Anaenda kugombea nini? Usio, mimi nadhani mtu anaajiriwa.
Of course.
Sawa.
Zipo taarifa.
Ukiniambia anaenda kugombea usio, mimi nitamwona kama anatangaza anaenda kugombea usio, angalau mchambuzi, lakini hajui mpira Tanzania. Maana mimi najua CEO anaajiriwa. Ila mwenyekiti anachaguliwa.
Anachaguliwa.
Na mwenyekiti ibara yao ya 15 bodi ya ligi inazungumza mwenyekiti atoke kwenye klabu moja hapo inayoshiriki ligi kuu. Kwa hiyo hata huyu mwenyekiti aliyoondoka alichelewa kuondoka muda mrefu, sisi tulikuwa tunaongea bodi ya ligi yetu ipo batili, kwa sababu huyu mwenyekiti aliondoka Mguto alikuwa hana timu, ila kwa vile wote watu wa Tanga walikuwa wanakaa pale wanaongozana.
Tumalizie kwenye hili. Nasoro, tumezungumza mengi sana lakini mmebakisha mechi mbili, Simba mechi mbili. Hii mechi ya Tanzania Prisons inatazama kwamba ni zile timu ambazo zina udhamini wa GSM, basi ni miongoni mwa timu ambazo hazitawasumbua Young Africans, ikiwemo Dodoma Jiji, lakini ikiwemo Tanzania Prisons. Hizi ni mechi ambazo wengi hawana nazo mashaka. Ni kweli mtapata ugumu kati ya mechi kama Tanzania Prisons ambaye anahitaji kumfunga Young Africans kujinusuru katika kucheza playoff.
Kwanza mtu atakwambia mechi ya Tanzania Prison na Yanga nyepesi, basi mwambie huyo mpira wa Tanzania kaupenda jana.
Mtu ambaye atakwambia
Tanzania Prison na Yanga mechi nyepesi, basi mwambie huyo mpira akapenda jana. Mechi zote za Tanzania Prison na Yanga zinakuwaga ngumu. Mechi zote tena haswa zinazochezwa Mbeya. Haswa zinazochezwa Mbeya.
Mbeya,
Na sisi watu wa Yanga wote tunajua mechi ya Prison ni ngumu kuliko mechi ya Simba.
watu wa Yanga wote
Watu wa Yanga wote tunajua mechi ya Prison ni ngumu kuliko mechi ya Simba. Kwa sababu mechi ya Prison lazima itatiwa mkono.
watu watacheza.
Lazima watu wataenda kwa pushi. Hivyo sasa hivi utasikia wale wachezaji wameahidiwa milioni 50, milioni 100.
Si ni miongoni mwa timu ambayo wanaizungumzia ina udhamini wa GSM.
Ukizungumza timu yenye udhamini wa GSM ndio inaachia Yanga. Mbona kuna timu ndio inaachia Yanga mara nyingi kuliko hii Prison? Na ina mdhamini wa GSM?
Wanasema mechi ambazo zina udhamini wa GSM zikikutana na Young Africans inasemekana hakuna ushindani. Ni kweli tunaweza tukaamini kwenye hili?
Hili si kweli. Mimi naamini timu ambazo hazina GSM ndio zinakuwa nyepesi kwa Yanga Afrika. Timu ambazo hazina chata ya GSM ndio zinakuwa nyepesi kwa Yanga Afrika.
Akiwemo nani?
Simba ana chata ya GSM. Kwa sababu nakwambia Prison unamzungumza wewe. Mwaka jana sisi hatujachukua pointi 6 kwa Prison. Ukizungumza timu yenye udhamini wa GSM ndio inaachia Yanga. Mbona kuna timu ndio inaachia Yanga mara nyingi kuliko hii Prison? Nani ina mdhamini wa GSM?
Wanasema mechi ambazo zina udhamini wa GSM zikikutana na Young Africans inasemekana hakuna ushindani. Ni kweli tunaweza tukaamini kwenye hili?
Hili si kweli. Mimi naamini timu ambazo hazina GSM ndio zinakuwa nyepesi kwa Yanga Afrika. Timu ambazo hazina chata ya GSM ndio zinakuwa nyepesi kwa Yanga Afrika.
Akiwemo nani?
Simba ana chata ya GSM. Kwa sababu nakwambia Prison unamzungumza wewe. Mwaka jana sisi hatujachukua pointi 6 kwa Prison. Tunaenda kuchukua ubingwa, tumechukua pointi 4. Kwa Simba tumechukua ngapi?
Simba mwaka jana 6.
6. Mwaka jana tumechukua 6. Sasa kati ya Prison na Simba mdhamini wa GSM nani?
Kama Simba anadhaminiwa. Bana Nassoro, mambo ni mengi sana.
Nakuja kukuambia wanazunguka. Sisi tawi letu Yanga Afrika, tawi letu ni Simba. Kwa sababu Simba sisi tukiamua, si unaona tarehe 25 sisi tunataka kutangaza ubingwa, tunaenda kutangaza kwa Simba bila shaka yoyote. Na wala usingizi si hatukeshi kupoteza usingizi yaani kuwafikiria Simba bila presha yoyote Simba.
Bila kuwa na pressure yote.
Na mchezaji yoyote sisi tukimtaka Simba, awe na mkataba asiwe na mkataba, tunamchukua.
Naomba rudie hii. Mchezaji?
Yoyote aliyokuwa Simba, kama sisi tunaamua tunataka, awe na mkataba asiwe na mkataba, sisi tunachukua. Ndio tawi, ndio akademi ya Yanga Afrika. Mchezaji akishakuwa anataka aende kucheza Yanga Afrika. Kwa hiyo sisi ndio tawi lao na ndio timu iliyofungwa mara nyingi duniani na Yanga ni Simba. Unaenda kumwambiaje Prison?
Mambo ni mengi sana Nassoro, tumezungumza hapo, tumalizie kwenye hili. Sasa umemzungumzia Dossa mwanzo. Tumalize. Dossa unamwambia nini sasa? Kuelekea kwenye hii dabi ya Kariakoo tukiwa tunafunga mjadala wetu.
Dossa anachomwambia kwanza akashafeli. Wale watu waliokuwa wanamsupport cha kwanza wamwambie wambadilishie kofia. Kofia ishachakaa. Sawa, cha kwanza wambadilishie kofia. Na huku nyumbani naona anataka kurudi, anaanza kurudi kidogo kidogo.
Dossa?
Namuona anataka kwanza kurudi kidogo kidogo. Huku milango ya gari ishafungwa.
Amechelewa.
Namwambia Dossa, huku milango ya gari ishafungwa. Abaki kule kule. Dossa alikuwa hajui anawasapoti wauni.
Dossa?
Dossa alikuwa hajui anawasapoti wauni. Anasapoti timu ambayo haina dhamana. Upepo ukipepea huku hapo huku, upepo ukipepea huku hapo huku. Ndio Simba. Hili wewe usipate shaka Simba eti uwe na wasiwasi Simba atakuwa waji tarehe 25. Labda nikuambie, wakitaka watakuja, hawataki watakuja.
Simba?
Wakitaka watakuja, hawataki watakuja. Liana, haya mapato madogo, tugomee tusiende, tusiongezwe mapato. Jioni Simba akaenda. Yanga akafungiwa miaka 2. Si ushaelewa? Wakaja Azam udhamini wa ligi. Viongozi wa Yanga na Simba walikaa pamoja, wakakubaliana hii hela ndogo tusisaini. Jioni Simba kasaini. Si ushaelewa? Dabi ya tarehe 8 wa kwanza yeye Simba aliongea Simba kuwa yeye dabi hachezi na mechi yoyote ya ligi hachezi. Sawa, mpaka waliowazuia mabaunsa wa Yanga wapewe adhabu.
Wachukuliwa tu.
Walivyokuwa wanacheza wamepewa adhabu. Walivyokuwa wanasema tarehe 15 hawachezi, wanacheza. Wale walipewa adhabu? Hawajapewa. Kwa hiyo Simba usiwaamini.
Simba.
Usiwaamini hata siku moja.
Tuweke nukta, tumezungumza mengi sana ya kimichezo. Nassoro, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana. Sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga Afrika wakakate tiketi, mechi ipo uwanja Benjamin.
Waende kwenda kushangilia ubingwa na gari tunaliagiza. Kama mechi ya mwisho na Simba, gari la ubingwa sisi tunaliagiza.
Mnatoka Zanzibar zidi ya Dodoma, mnarejea Dar es Salaam.
Na kwambia kama mechi ya mwisho na Simba, basi letu la ushindi sisi tunaliagiza. Sisi Simba, sisi tupo tayari tufungwe na madereva bodaboda, sio Simba.
Mpo tayari?
Tufungwe na madereva bodaboda, sio Simba.
Tuweke nukta. Shukrani.
Asante.